Anasema sauti mnasikia sio? Kidogo. Nilikuwa nakaribisha hiyo mada ya kusema ati Ruto anapeana sadaka kwa makanisa. Sadaka inapaswa ipeanwe. Na Ruto hiyo sadaka yenye anapeana 20 million kidogo, hizo masadaka zinapewa, Ruto ana represent country. Na hiyo pesa ya 20 million inamaanisha ni tax sisi zote tax zetu. Sasa inamaanisha hiyo 20,000 akipeana kwa kanisa, inamaanisha kila mtu amepeana sadaka hapa na kila mtu anamwandikia Mungu hiyo sadaka. Sasa kanisa zijengwe na sadaka pia anasema zipeanwe kila pahali, na si pia kanisa peke yake. Hizo sadaka anapeana hizo 20 million zipelekwe pia msikitini zipelekwe. Hii country constitution itambue ya kwamba kuna kanisa na kuna Waislamu. Sadaka zipeanwe, sadaka si lazima. Msipopeana sadaka Mungu anawalaani. Peani sadaka hata kama ameiba, lakini mjue ni pesa yetu, na hiyo tumelipa kama sadaka. Hiyo namalizia hivyo. Na wale watu wameenda kuvamia kanisa, kwanza hiyo haingenipendeza hiyo mambo, kwa sababu wengine hata hawaendangi kanisa, lakini wakisikia pesa wanakimbilia hiyo pesa. Enda kwa kanisa uswali hapo, ndio sasa useme shida yako kwa Mungu. Hapo namalizia pesa ya sadaka. Sasa nikirudia, kulikuwa na jamaa mwingine hapa alikuwa anaongea juu ya Raila kuungana na Ruto. Hiyo anasema kwamba kila term Raila anaungana na Ruto ndio faida huwa hii nchi hupata. Ya kwamba alikuwa amesema Raila ni mkora hapa, huyo jamaa alikuwa anatoka hapa. Namkumbusha kwamba 202 wakati Kibaki alikuwa anamsupport, wakati Raila alikuwa anamsupport Kibaki, Ruto Kibaki alisema kuna free education. Na hiyo free education ni Raila ndiye alimsaidia kila mtu apewe free education. Hiyo ni faida ya wananchi. Ya pili 207. 207 pia mnajua wakati sasa hapa mungekuwa msipo Raila asipoweka handshake hapa saizi mungekuwa ma refugees ma countries zingine. Hapo Raila amewasaidia na amekubali. Then ametusaidia sisi sote. Kuja hapa. Amesaidia nchi na maana sasa ndio tuko kwa peace. Then 2007 wachana 2013 wakati ya Ruto alisaidia SGR ikaletwa ni under the Raila. Isipokuwa kuungana na Raila na Uhuru, SGR ingeletwa na hii barabara ya super highway haingejengwa. Mjue every time Raila anaungana na serikali kuna faida inakuja. This time sasa then 2013 pia kulikuwa na bodaboda kazi kwa vijana. Ni Raila wakati ameungana na Kibaki, boda ikaletwa hii nchi without tax. Kila sehemu Kenya anaendesha boda na anafaidika nayo. Mjue hiyo ni Raila ndiye alisaidia serikali iletwe hizo maboda kazi kwa vijana. Sasa hii sasa kuungana na Ruto, muongoje, kuna faida zinakuja. Hiyo 6000 alisema campaign zinakuja sasa hii. Kila mtu atapata 6000 yake. Tunasema hiyo 6000 Raila asisahau, akiungana na serikali hiyo 6000 apitishe na iletwe. Namalizia hapo.
Asante, asante. Thank you.